Unaumia na kuteseka kwa sababu wewe unamuona ni mtakatifu kama wewe, kumbe mwenzako ni mtakatifu. Umesoma hii Zaburi vizuri. Hebu rudia hiyo Zaburi.
Zaburi ya 55 mstari wa 21.
Anasemaje?
Kinywa chake ni laini siagi, bali moyo wake ni vita.
Ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga la wazi.
Maneno yake mororo bali panga wazi.
Rudia tena, rudia tena, hebu ushika huo mstari, rudia tena.
Zaburi ya 55 mstari wa 21.
Anasemaje?
Kinywa chake ni laini kuliko siagi.
Kinywa chake hivi, unajua siagi, yaani kuna saa unatamani uung'ate mkate, ile siagi inaupeleka sharp, yani nilitaka ning'ate, yani ni laini, yanakutengeneza, unaona uko naye sawa, lakini wakati anakumaliza unasema sikuamini Wambura mtumishi anaweza kunifanyia hivi, ninaondoka hilo kanisa, siwezi.
Yes.
Kumbe
Bali moyo wake ni vita.
moyo wake ni vita. Yaani ninaongea lakini ndani sitamani hata kukuona. Na nini tena?
Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga wazi.
Ehe, panga. Leo nataka usimame na unatembea kibabe kama mimi, utembee kwa kushinda. Biblia inasema muwe wapole kama nini na wajanja kama Biblia imesema usiziamini kila roho, usiziamini. Sio unakaa unaongea na mimi alafu unasema mtumishi, napokea kitu gani? Hii ni roho gani? Yawezekana leo ulikuwa safi, jana umeshaharibu, unataka kuniharibu. Lazima uwe na Roho Mtakatifu kuzipambanua roho. Huwezi zipambanua roho bila Roho Mtakatifu. Na ndio maana unakwazika na unafikia kuumia kwa sababu wewe na kukwazae hamna Roho Mtakatifu. Ukiona unakwazwa na unakwazika na bado haijakliki upande wa B kusema huyu ni nani anayenifanyia hivi? Huyu ni nani aliyenipa hasira hivi? Ana Roho Mtakatifu au ni mtakatifu asiye na Roho Mtakatifu? Ukigundua ni mtakatifu aliye na asiye na Roho Mtakatifu, unamtriti kama mpagani, kama asiyemjua Kristo. Unasema nimekutambua kwa jina la Yesu, kuanzia leo nitakwambia Bwana asifiwe, lakini ndani mwangu wewe ni sawa na mtu mwingine kwa jina. Kwani haujakutana na watu ambao hawajaokoka kabisa? Unasikia mtumishi, Bwana asifiwe. Mbona mimi na marafiki zangu wa upande ule na wananiambia kabisa, na anakuambia kwa sababu ya kofia. Saa ingine utisho wako hana salamu ingine ya kusema zaidi ya Bwana asifiwe, anamtukuza Kristo wako, lakini hajaokoka. Si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi. Unatishika na nini? Unaumizwa na nani? Nani anayekusababisha unataka kuikosa mbingu? Ni mtakatifu mwenye Roho Mtakatifu au ni mtakatifu asiye na Roho Mtakatifu? Mambo yanayotendeka sirini. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusababisha hata katika siri utaishi maisha matakatifu.